Embu fikiria silaha moja ambayo inaweza kubadilisha historia ya dunia ndani ya sekunde chache. Silaha ambayo nguvu yake ni kubwa kiasi kwamba mlipuko mmoja mmoja unaweza kuharibu sehemu kubwa ya jiji na kuacha athari zinazoweza kudumu kwa miongo kadhaa. Silaha hizo zimepewa jina, zinaitwa nyuklia. Lakini neno nyuklia maana yake ni nini? Neno nyuklia linamaanisha kitu kinachohusiana na kiini cha atom. Kwa Kiingereza inaitwa atomic nucleus. Atom ndiyo chembe ndogo zinazounda kila kitu tunachokiona duniani. Katikati ya atom kuna sehemu inayoitwa nucleus ambayo huhifadhi kiasi kikubwa sana cha nishati. Silaha za nyuklia ndizo hutumia nishati hiyo. Sasa embu tuzione aina za silaha hizo za nyuklia. Ya kwanza inaitwa atomic bomb. Hii ndiyo silaha ya kwanza ya nyuklia, hutengenezwa na kutumika vitani. Hufanya kazi kupitia mchakato unaoitwa nuclear fission, yaani mgawanyiko wa kiini cha atomu. Katika mchakato huu, kiini cha atomu nzito hugawanyika na kutoa nishati kubwa sana, joto kali, mionzi ya nyuklia na wimbi kubwa la mshtuko. Mfano mzuri ulitumika mwaka 1945 katika mashambulizi ya miji ya Hiroshima na Nagasaki nchini Japan. Silaha namba mbili ni hydrogen bomb. Hii ndiyo silaha yenye nguvu zaidi kuliko atomic bomb. Hutumia mchakato unaoitwa nuclear fusion, yaani kuunganisha viini vya atomic nyepesi. Fusion huzalisha nishati kubwa zaidi kuliko fission. Kwa kawaida bomu la hydrogen huanza na hatua ya fission kisha hufuatia fusion. Neno thermonuclear linamaanisha matumizi ya joto kubwa sana pamoja na mmenyuko wa nyuklia. Lakini tumeziongelea silaha za nyuklia, ila silaha hizi zinabebwa vipi? Vipi zinahamishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Vipi zinatumika kurushwa kwenda kuathiri sehemu lengwa? Silaha za nyuklia zinaweza kubebwa kwa njia mbalimbali, ikiwemo ndege za kijeshi, makombora ya masafa marefu, makombora yanayorushwa kutoka kwenye manuari, na mengine husafirishwa kwa kutumia makombora ya masafa ya kati, ni kulingana na uwezo wa nchi husika. Kwa nini nyuklia ni hatari sana kuliko mabomu ya kawaida? Mlipuko wa nyuklia huleta athari kadhaa kwa wakati mmoja. Kwanza, hutokea mwanga mkali sana. Pili, hutokea joto kali mno linaloweza kusababisha moto katika maeneo makubwa. Tatu, hutokea wimbi la mshtuko linaloweza kubomoa majengo na miundombinu. Nne, hutokea mionzi ya nyuklia ambayo inaweza kuathiri afya ya binadamu kwa muda mfupi na mrefu. Baada ya mlipuko, chembe zenye mionzi zinaweza kuanguka chini ardhini katika hali inayojulikana kama radioactive fallout na kuchafua mazingira kwa muda mrefu. Nyuklia inaweza kujumuisha madhara mengi kwa binadamu. Cha kwanza ni vifo vya watu wengi, cha pili majeraha ya moto, cha tatu athari za mionzi kwa afya, cha nne kuongezeka kwa hatari ya baadhi ya saratani, cha tano changamoto za muda mrefu kwa jamii na huduma za afya.